Habari, matumaini yangu uko poa kabisa hapo ulipo. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo ama mfululizo wa tutorial mbalimbali za kutupa maarifa, kutuongezea vitu fulani fulani kwenye taaluma yetu, hususan wale ambao ni watumiaji wazuri wa kompyuta, hasa katika upande wa audio production. Huko tumejikita zaidi, na tunapozungumzia masuala ya audio production, kivyovyote kuna vitu ambavyo hatuwezi kuviepuka. Ni vitu gani? Kabla sijazama deep huko, kwanza nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unafungua hii unakutana nayo, basi unachopaswa kukifanya cha awali kabisa ni kuhakikisha kwamba una subscribe, na ukisha subscribe hakikisha basi material haya una share pia linki hiyo kwa watu wengine na wenyewe wapate maarifa haya, kwa sababu tukiwa tuna familia kubwa ambayo ina watu ambao wana uwezo wa kuvitumia hivi vitu kwa uzuri, itakuwa rahisi sana kupata kazi zenye ubora katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu tunakuwa tumeiongezea thamani ile kazi ambayo tunaifanya, si ndivyo bwana? Basi ukishafanya hivyo mambo yanakuwa poa zaidi. Lakini pia kwa wewe ambaye unakuwa una maoni yako juu ya chochote, pengine labda kuna mahali hujapata kuelewa, ama labda kuna kitu unatamani tungefundisha kwenye upande wa audio production, hususan kwenye FL Studio au labda kwenye Cubase ama kwenye Adobe, darasa yoyote ambayo nitakuwa nimeipandisha hapa na naiona kabisa inahusiana na wewe, basi unaweza ukaandika comment yako hapo chini. Lakini pia nitoe tahadhari kwa wale ambao wamekuwa wakinitafuta kwa lengo labda la kuhitaji software fulani. Jitahidini kuwa na uvumilivu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nakuwa kazini muda mwingi sana, si ndio? Sasa huwa nafanya vitu hivi muda wa ziada wa kazi. Napokuambia nitakutumia mara baada nikitoka kazini, basi kuwa na subra, kwa sababu wote wanaofanya hivyo wanafanikiwa kwa wakati huo. Sasa mtu mwingine anataka hapo hapo tu, anataka hapo hapo, anahitaji hapo hapo mtumie kila kitu kiende sawa. Haiwezekani jamani. Kwa hiyo tuwe tuna subra katika hilo eneo. Shout out sana kwako Mr. Vibe, lakini pia bila kusahau Mr. Onesmo, Prota the Pro, bila kumsahau D Genius, Majid na wengineo ambao wamekuwa wakishow respect na kuwa na uvumilivu pindi unapokuwa unahitaji software fulani. Mara baada ya kunicheck ukiwaambia bwana time fulani, wanakuwa uvumilivu na hatimaye wanazipata zile software ambazo wanakuwa wanazihitaji. Kwa hiyo tubadilike katika hilo eneo. Sasa nikirudi katika pointi ya msingi ni kwamba unapojishughulisha na masala mazima ya production, basi kivyovyote huwezi kuepuka kutumia plagi mbalimbali, na plagi hizi unaweza kuwa unazipata kwenye vyanzo tofauti tofauti. Yawezekana umezichukua tu kwa mshikaji wako, producer mwenzio, jirani, lakini yawezekana uliipata mtandaoni, si ndio? Au popote pale ambapo utakuwa umeipata. Sasa plagi hizi kiuhalisia mara nyingi sana huwaga zinakuwa zina virus, na hii ni kutokana na protection ndogo ya mashine zetu ambazo tunakuwa tunatunza hivi vitu, lakini pia vile vile yawezekana kwenye hiyo mitandao ambayo tunapakua hizo software zikawa zina hiyo changamoto. Sasa hii imekuwa ikitokea. Sasa mashine nyingi za producers zimekuwa zina virus kupita kiasi, na mtu mwingine anahofia sasa akiweka antivirus sizitaliwa files zake, kwa hiyo na setup itaenda na maji. Kwa hiyo sasa zoezi linakuwa gumu hapo, mtu anaishi na mavirus kwenye mashine yake, na hatimaye mashine zinakuwa hazisurvive muda mrefu kwa sababu zinakuwa zinashambuliwa mpaka kwenye system kule. Unakuta mwingine kila baada ya wiki anapiga window mashine, kila baada ya wiki anapiga window mashine. Sasa hii ni changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukikutana nayo producers wengi sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unanitazama hivi sasa, nimekuletea tutorial hii leo ili kuepuka ama kuondokana na hiyo changamoto, pengine ikawa msaada kwa upande wako. Sasa leo nakuletea tips juu ya namna ya kuondoa virus waliopo kwenye files zako kwenye kompyuta pasipo kutumia antivirus. Sawa? Kupitia tu shortcut fulani fulani una uwezo wa kuondoa kwa scan, yani kompyuta yako vizuri kabisa, na hao malicious au antivirus wakawa wameondoshwa kwa kufuata maelekezo ambayo nitayatoa hapa. Jambo la kwanza, kwenye keyboard yako Utakachokifanya ni kushika button ya window, sawa? Na button ya window kwa wale ambao hawaifahamu, kwenye keyboard yako ya kompyuta kuna button fulani inakuwa kama ina bendera hivi. Kama bendera ile ndo window button inaitwa, sawa? Ukishika ile halafu uta press R bila kuachia hiyo button ya window, utashikilia hiyo afu uta press R, sawa? Kitatokea kitu kama hichi. Kikitokea kitu kama hichi, itakuja hii box ikiwa empty kama hivi, sawa? Ikisha kuwa empty hivyo, kwenye hiyo box ambapo unaona hiyo kasa inacheza cheza, utakachokifanya wewe utaandika maneno haya MRT, umeona? Kisha baada ya hapo utakachokifanya wewe uta enter pap, sawa? Ukishabonyeza enter itakuwa ina process. Itabidi uwe na uvumilivu hapo. Itakuja hiyo. Ikishakuja hiyo, utakachokifanya wewe uta click yes, sawa? Ukisha click yes, inachakata hapo. Kuna box nayo itakuja hapo ya maelekezo fulani fulani hivi katika hatua yetu hiyo ya kuondosha hao virus kwenye kompyuta yetu. Imekuja hii hapa. Ikishakuja hii uta click next, sawa? Ukiclick next hapa, umeona inakuletea hizi box, sawa? Na hapa ya muhimu zaidi ni hii ya kwanza na hii ya pili, sawa? Kuna hii ni quick scan ambayo hii ukibonyeza next hapa ita scan juu juu, yani unajua quick scan kama ambavyo yenyewe ipo, lakini kuna hii full scan ambayo yenyewe itaenda kuscan kuanzia kwenye system, kisha itaenda kwenye zile partition zako za hard drives, kama unatumia HDD, hizo zote zitakwenda kuskaniwa huko vizuri kabisa. Sasa ukichukua fast scan, na maana utakuwa umeskani kwa haraka haraka tu sharp, yani unajua ukikliki hiyo itakuletea viwango vya itakuletea matokeo ya kile ambacho kitakuwa kimefanyika baada ya kufanya searching. Na hii ukiklik full scan, full scan inachukua muda mrefu sana kwa sababu yenyewe inakwenda file moja baada ya nyingine, na ni mashine nzima, yani ni deep scan ile naweza nikasema. Kwa hiyo ukiselect hiyo, hakikisha ya kwamba huna haraka, then ukishapiga next hapo itakuwa inajioperate yenyewe. Umeona, ita search sehemu moja hadi nyingine, kokote ambako virus watakuwa wamejificha kwenye mashine yako watakamatwa tu na baadaye watasoma. Kwa hiyo kwa sababu ya mafunzo mimi nitachagua quick scan hii, na mashine yangu pia haina virus, so nitapiga hiyo. Sawa, unaona inakuonesha hapa file ambazo ni scanned ni hizi hapa, alafu file infected hapa. Kwa hiyo files ambazo zitakuwa zimekutwa na virus itakuonyesha hapa, sawa, infected file kadhaa kadhaa kadhaa, virus wote utaona hapa. Ikishaenda mpaka mwisho, sawa, itakuletea box ambayo itakuwa inakuamrisha wewe ufinish. So ukisha click finish pale, jambo litakuwa limemalizika, na maana utakuwa umeweza kuwa win kuondosha hao virus wako. Siwezi nikasubiri mpaka imalize hapo kwa sababu ni video ambayo tunatakiwa tuifanye kwa haraka tu, and then wewe pate kuitumia hapo. So unachopaswa kufahamu baada ya kumaliza huu mchakato, uta click finish. Ukisha finish, zoezi litakuwa completely. After hiyo process kuwa ended, uta click finish. Kwa hiyo hapo utakuwa umekata mzizi wa fitna and utakuwa umeremove virus wote ambao wana contain kwenye files zako kwenye hiyo kompyuta yako. I go by the name D Sound. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment pia hapo chini, mambo yanakuwa poa poa. Lakini kwa wewe ambaye una uhitaji wa software pengine au jambo lako binafsi kwenye masuala haya ambayo nimeyafundisha huku, unaweza ukanicheki kupitia nambari yangu hiyo hapo kwa WhatsApp, nambari hiyo hapo ambayo ni 0777568172. Unakuwa umetisha. Tukutane time nyingine.